Yaani unajua nashindwa cha kumuuliza eh? Ulikuwa huwezi kufua kwa miaka mingapi?
Yote mitano.
Yote mitano.
Ndio.
Kufua.
Kufua, kupika ugali wa watu watatu, wanne, watano siwezi.
Hivyo ulivyo.
Ndio.
Aha. Na nini kilikuwa kinakuwepo kifuani?
Siwezi kupumua, nguvu zinaniishia.
Ehe.
Katikati ya tumbo na kifua pakuwa pananiuma.
Ndiyo. Leo nini kimekutokea ofisini?
Hata sijajua.
Hukujua.
Ndio.
Saizi kifua kikoje?
Niko vizuri, najisikia ni mwenye nguvu.
Uko vizuri.
Ndio.
Ulikuwa uwezi unaweza kuinama?
Kuinama ndio huko ndio nilikuwa nashindwa kufua.
Ah, kwa hiyo kufua ulikuwa uwezi kwa sababu ya kuinama.
Nikiwa nimeinama nakuwa kama moyo wangu nimeuinamisha.
Hebu inama sasa. Haujauinamisha?
Namshukuru Mungu amekuwa mwema kwangu, maana ametenda mambo ya ajabu. Kuanzia mwezi wa 7 nilipoanza kusali hapa, najisikia kidogo kama niko vizuri, kama niko vizuri, na hata maana ninywe dawa maana nisinywe, lakini najisikia vizuri.
Leo baada ya maombi
Yaani ndio niko vizuri. Maana mimi kupumua kwangu huwa siwezi.
kupumua.
Ndio.
Haya, huyu bwana ni huyu, tuko na huyu ni mume wako. Unaweza hebu eleza wewe imekweje?
Samani, ninaomba nabii nipe dakika 5 ili niwaamanishe.
Ndio. Sawa, chukua. Hizi hapa.
Unajua kwenda mbinguni ni timing. Kwenda mbinguni ni timing. Yaani mimi kwamba ninachoongea hapa sio maigizo. Nilimuwinda huyu nabii kwa hali na mali nilipoona mke wangu mimi napata tabu. Mara ya mwisho mimi kuweka sadaka anayosema sadaka inayotosha, nilitoa milioni 1 kwa mganga wa kienyeji.
Milioni 1.
Ndio. Lakini kuna siku moja nikawa nasikiliza GMCL Mpanji. Mimi kwanza nilitokeaga na yeye kumchukia sana. Nilitokeaga kumchukia mwanzo. Freemason Mpanji, Freemason.
Alitokea kulichukia sana.
Ndio. Na hivi hata najua sauti yangu mimi baada huko nilikotoka najua.
Unajua.
Lakini ninasimama kwenye madhabahu hii ni kwa ajili kuwaelekeza ukweli watu wa Mungu. Nimetoa ile milioni 1 nikakuta yani nafsi yangu imeapa kwamba mimi sasa kwa mganga hata ije itokee siwezi, ila nitatafuta sehemu yenye ukweli alafu nimkabidhi mke wangu mimi kwa Mungu. Nikawa nasikiliza GMCL kama hivi vipepo pepo vinavyopigwa humu ndani. Nikasema ngoja niende nikatesti. Nikawa nimefika kweli hapa. Sasa shida yangu ilikuwa ni kwamba nijue Mpanji hii Freemason hii hawa watu wote anawaseti. Nikakuta hakuna. Sasa kuna roho sasa ikaingia ikaniambia sasa hapa nimefika, na hivi ndo natangaza kwamba mimi ukinielekeza Mpanji kama leo ni bora nikupige bunduki kama ninamiliki. Sawa. Kwa nilipofika hapa kweli nikawa nimekuja hapa, nilikaa alipokaa huyu baba mwenye suti hapo, kulikuwepo na benchi hapo. Lakini nilipotoka nikasema Mpanji, si wanasema yeye anaona watu, ni nabii, basi atanikuta mimi leo hii hapa. Yaani nafika akasema kuna watu watano wenye bahati zao leo, nataka wasimame hapa. Alafu akarukaruka akaenda kule kamtoa mtu mmoja, akaja kamtoa mtu mmoja, akaenda pale kati akamtoa mtu mmoja, mtu wa nne akaniinua mimi eti we blaza, panda madhabahuni pale akachukua mmoja. Nikasema fresh. Sasa nikawa jamani, kwa sababu ni neno ambalo Mpanji analihubiri, ninaomba tu uvumilivu kwa sababu niseme kile ambacho kipo moyoni. Nilipofika kule nikamuinda tena hapa, alipobariki mikono nikamwambia Bwana, lakini mke wangu anaumwa.
Sasa yule mtu ni mbishi, afanyeje? Akasema nakupa maji hii moja, nenda nyumbani kamwambie anywe, atakuja tu kanisani. Ni kweli kutoka hapo tukawa tunaabudu, tunaabudu. Lakini sasa tufike mahali tuelewe nabii anachokiongea. Yaani hili ni mimi, kama mngenipa muda leo nihubiri, ningewahubiria. Jumapili aliposema semina hii ya Yafa, nilipotoka mimi baadaye pale, ile mvua mimi ilininyeshea sana ile, naenda nyumbani, lakini kuna kitu kilinigusa. Huyu jamaa kama anaumwa, mimi nataka ni timing kwa huyu jamaa, nikatoe sadaka na mimi nayotosha kwa Mungu, kumwambia Mungu, huyu jamaa nimeteseka naye muda mrefu, lakini leo kanijibu.
Amen.
Asante Jehova.
Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako na wewe leo unajibiwa. Na leo wewe unajibiwa. Na hii dozi kesho mwai tena. Tunaendelea hii wiki nzima aje ofisini. Tuna dakika 10 na wewe ofisini.
Sawa sawa. Ila sasa cha kuomba mtumishi, unajua kwa sababu nataka niwaweke watu sawa. Unapo promise mtu, watu wengine huwa wanafikiria pale labda kuna magendo. Pale hakunaga magendo. Yaani pale hakuna magendo, watumishi wa Mungu wapo vizuri.
Pale.
Lakini mimi nilipofika pale, kwa sababu mimi huwa nawahi asubuhi hapa, nawaelekeza kwamba nimepewa masharti na nabii kwamba 1 2 3, na ndio maana unakuta nachelewa, alafu nikifika pale wananiingiza. Tuwe na imani wapendwa wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa hili.
Amen.
Amen.
Hebu chukua tano hizi. Come on. Amen.